Sitaki kusikia habari za msamaha. Naomba upishe ndani kwangu. Wewe Amiri. Amiri. Hivi aliingiaje kwanza huyu mtu ndani? Hebu njoo toe huyu mpuzi nje huko.
Naomba nisamehe bwana, usifikie huko. Please usifike huko. Sio kakangu.
Alafu na wewe siku nyingine watu kama hawa wasirudi kuingia humu ndani. Toa nje.
Usifanye kitu kama hicho. Tulia basi. Kakangu, kakangu, sikiza kakangu.
Sio vizuri unavyofanya hivyo, lakini natambua kosa langu ndio.
Natoka. Nyosha basi, natoka.
Sikia bei. Nataka nikuahidi vitu vizuri sana. Nitakuoa, tutafunga ndoa ya kifahari sana. Ila tu namuomba sana Mungu niwe mtoto wangu huyu asije akawa na tabia kama za ukoo wenu.
Acha basi kusema hivyo.
Maana kaka yako, yule kaka yako yule anakuwaje kama foko vile?
Usijali, mimi nakupenda ndio maana unaona sasa hivi nipo na wewe.
Nimepata ulemavu kwa ajili yako. Kwa chonde chonde usije ukaniacha mama. Sawa?
Siwezi kufanya hivyo maana nakupenda sana.
Ndio nakupenda sana.
Ndio.
Ngoja nisikie kwanza kidole kwenye. Kinaongea bwana. Kamesema baba nimekumisi.
Kweli?
Ndio maana sipendi kukaa nako mbali. Love you.
Alafu mshamba wewe nikwambiaje? Mbona mtu mdogo wangu tumekuvunja mkono, si ndio? Haujakoma, si ndio? Sasa bora kuvunja bega la pili, mpumbavu mkubwa mshamba. Alafu wewe nikwambiaje? Nimevunja mkono hakomi, sawa? Sasa nitavunja bega la pili. Alafu wewe mtoto usinitafutie mabaya. Wewe nikwambiaje? Unapenda kiboya wewe? Unapenda kiboya wewe? Familia yetu hakuna mtu anapenda kiboya kama wewe. Au unakushangaa yaani wewe, hebu ndio ndio hapa. Na ondoka mpumbavu mkubwa wewe. Wewe. Unajua mpumbavu wewe. Unajua kupenda wewe? Unasemaje?
Nipo Fabrizo hapa.
Hey, we dada, kwani huoni? Huku kijana vurugu haziishagi.
Na jana nilipokupigia simu nikataka nikupe taarifa kuhusu kinachoendelea, lakini nilipata ghafla simu ya master alituita kwenye kikao, maana sikuweza kuonana na wewe.
Okay, sawa. Kwa hiyo nini kinaendelea sasa hivi?
Naona mambo yamekuwa magumu kwa sababu mjengoni amebaki mtu mmoja.
Kwa hiyo mjengoni walikuwa watu wangapi? Mpaka sasa hivi amebaki mmoja.
Mjengoni watu walikuwa wawili na kuna mmoja yuko nje kwenye mission.
Mission? Mission gani?
Oh, I'm Nancy.
I'm Leon.
Oh, Mr. Leon.
Oh, how are you?
Fine. Welcome Tanzania.
Thank you.
Enjoy yourself.
Thank you.
Fabric Sounds.
This is Fabrica.
Yeah.
Okay, I get you.
Unaonaje hali ya hewa ya Tanzania?
That is good. And this location is very, very awesome.
Yeah.
I like it.
Welcome.
Okay, thank you.
Mr. Leon.
Yes, please.
Kuna kazi ambayo tuliwahi kufanya nyuma, haukuwahi kuniangusha. Na hapa kuna kazi moja tu ambayo nataka nikupatie. Na hii mission inatakiwa kuanza leo. Na natumaini hautaniangusha katika hii kazi. Kazi ya mara ya kwanza ulifanya vizuri sana. Na ndio maana nimetumia gharama kubwa sana kuleta hapa Tanzania kwa ajili ya hii kazi. Hii kazi ni maalum. Inahitaji uaminifu na ujasiri wa hali ya juu. Natumaini utaifanya vizuri kushinda ile ya nyuma.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Kuna mission moja ya kuifilisi kampuni kama ile ya mara ya kwanza. Kuna bwana mmoja ni mkurugenzi wa kampuni. Nilishafanya kikao naye. Kikao cha awali kilipita, nikakubaliana naye. Kwa hiyo hichi kikao kinachofuata sasa hivi inatakiwa tuwe bodi yote kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu. Na swala lilobakia ni moja tu. Kuna document utasign kwa ajili ya kuanza kazi mara moja iwezekanavyo.
Sijajua mpaka sasa, ila mission anajua master.
Mbona kama hii plani yetu inaenda kwa ngumu?
Nahisi kuna mtu anaweza akaja kutusaidia.
Mtu? Yaani unataka tena tuingize mtu kwenye hii mission?
Sidhani kama anaweza akatuangusha kwa sababu ni mtu ambaye ametolewa kwenye mission ambayo tulikuwa nayo.
Sasa kama mtu alitolewa kwenye mission, alitoka alifukuzwa mle ndani maana yake. Wewe unaona kama atakuwa ni virus hiyo? Hata tuletea shida huku mbele tena hisi inakuwaje?
Hapana. Naweza nikamwamini. Ila anaweza kaniamini kwa sababu alikosea kidogo.
Hii dili kinyumba ujue ni wewe. Na watu sio waelewa. Wewe mtu unaweza kumuona.
Huyu hapa ni secretary wetu anaitwa Nancy.
Oh, secretary, right?
Yeah.
Okay, thank you. Nice to meet you.
Na wengine utawafahamu pindi tutakapokuwa kwenye kikao. Nancy.
Yes.
Patie document aweze kupitia. Wakati unapitia pitia huu mkataba.
Yes.
Nancy, patie karatasi ya nyumba.
Yes.
Okay, Mr. Leon.
Yes.
Hii ndio mwongozo wa nyumba ambayo utakayokaa.
Okay, Fabricio.
Yeah. Na hiyo ndio nyumba yako, utakaa Chui House. Make sure hamna uharibifu wowote na chochote utakachohitaji nione mimi, nitakupa mwongozo. Nadhani kila kitu tayari.
Yes, boss.
Secretary.
Yeah.
Peleke Chui House.
Thank you. Nice to meet you.
Yes.
Yeah.
Pastor. Kazi tayari imeshakamilika. Yeah, kila kitu kiko tayari. Yeah. Okay, asante.
Dadangu, sishakuomba msamaha. Mimi hapa nilipo moja.
Vipi, unafahamu? Umeshtuka.
Huyo mtu kama namfahamu, ila wewe niachie. Nitalishughulikia mwenyewe.
Kwa hiyo unaweza kwenda sasa ukaniacha. Tutawasiliana, kinachoendelea nitakwambia.
Okay, sawa.
Sawa.
Shemu.
Karibu shemu.
Asante. Salama shemu.
Salama, karibu. Salama tu.
Ehe. Upo?
Nipo.
Ah, na hivi Sinyorita amekuja?
Hapana. Hayupo.
Hayupo?
Asubuhi aliniaga kwamba anakuja kwako kukusaidia kufanya usafi.
Amekuja kwangu?
Ndiyo.
Hapana shemeji. Sinyorita hajaja nyumbani. Shemeji, nyumbani kwangu hajafika.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Maana mimi kaniaga anakuja kwako.
Shemu. Namaanisha kwamba kuanzia asubuhi nampigia simu apatikane. Na kama amekuja kwangu na kwangu hayupo. Na hapa nyumbani hayupo.
Hapo mimi sijui sasa, maana mimi kaniaga anakuja kwako.
Shemu. Huwa atakuwa ameenda kwa Bi.
Wapi tena?
Kwani Bi anumize mimi kichwa? Shemu. Kwa kweli nimeshafika hapa. Huu mzigo kwa nimemletea mama.
Rozi.
Kichwa.
Be.
Ah, mama.
Ah, karibu mwanangu. Kumbe uko na shemeji yako?
Niko na shemeji.
Ah, karibuni jamani. Karibu kijana.
Ah, asante mamangu.
Sasa jamani Rozi, mbona umekaa na mgeni nje?
Hapana mama, ndo kafika.
Ah, karibu mwanangu.
Usijali mamangu.
Karibu sana.
Hivi kumbe ndio ni mshenzi? Yaani kaka ni malaya wewe. Ni mara ngapi ngombe tena na hiyo kazi? Huwezi kuachana na hiyo kazi? Huwezi. Si ndio? Yaani unaniambia unaenda kazini, kumbe unaenda kukutana nao. Haya, huyu Naomi ni nani? Yaani hata kujielezea huwezi.
Nilimpa rafiki yangu, alikuwa anachati na mtu wake.
Rafiki yako. Yaani rafiki yako mnafanana mpaka majina, si ndio? Mnazimana na simu, mnachache upuuzi kwenye simu yako.
Bado alisave kwa sababu asisahau.
Baba wewe, naomba unisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize. Ndio, usipoachana na hii kazi, tunakoelekea mimi na wewe tutashindwana. Yaani tena ndio itakuwa ndio basi mimi na wewe, yaani ndio basi kabisa. Siwezi kuvumilia ujinga unaofanya. Unanisikia?
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu jamani. Marhaba, ujambo eh? Habari za huko?
Njema.
Karibu sana. Mchikilie kiti mgeni.
Ah, mama, mimi sio mkaaji.
Kwa nini mwanangu?
Mama, Mama usijali.
Usikae. Hujapata tamaa. Pumzika.
Najua unanijali sana. Ila kwa kuwa nimepita tu mara moja kuja kuwasalimia mara moja.
Jamani.
Siku nyingine msije hapa ni nyumbani.
Shemeji, kaa hata kidogo.
Shemeji yangu, najua unanijali sana. Ila mtaniwa lazi. Nimepitia mara moja kama kuna mzigo wako hapo. Mniwaze mimi niwahi basi kwenye majukumu mengine mama.
Jamani, usifanye hivyo mwanangu.
Hapa nyumbani, mama moja hapa ni nyumbani. Hapa mimi nakaa, nakunywa, nakula, lakini kwa kweli nina haraka, utaniwa lazi, acha mimi niondoke mama.
Haya mwanangu.
Mama, mbaki salama. Shemeji.
Karibu tena shemeji.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante mamangu.
Siku nyingine karibu sana. Haya mwanangu. Ah, huyu ndio mzigo nilikupa eh?
Ushawahi kulala nje mama?
Kulala nje sio issue. Shida ni hayo unayoyafanya huko kazini. Unanielewa?
Yaani una mambo ya ajabu na mambo ya ajabu. Salama.
Wazima.
Wazima, karibu.
Asante. Naona nyewe kama wageni huku.
Ni wageni, hatuna muda mrefu sana. Karibu.
Asante. Mbona kama wewe mkaka nakufahamu? Wewe si ndo mpenzi wake Naomi wewe?